Kupunguza ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo inayotengenezwa kutokana na usindikaji wa matunda. Hapa sasa nafikiri tuko kwenye eneo letu sisi wajasiriamali. Kama unatengeneza bidhaa ya mvinyo inayotengenezwa kutokana na usindikaji wa matunda, ndizi, mabibo, rozela, choya na nyanya yanayozalishwa hapa nchini, ina maana sasa hivi utalipa shilingi 61 kwa lita. Hapo awali ilikuwa shilingi 200, lakini sasa hivi serikali imesikiliza kilio chenu na imepunguza kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 61, punguzo la asilimia 75. Lengo ni kuvutia uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo na kuongeza thamani na kuhamasisha kilimo cha mazao hayo. Sheria ya ushuru wa bidhaa kutoza ushuru wa bidhaa wa shilingi 8,000 kwa kilo kwenye bidhaa za tumbaku ya kusokota zinazozalishwa hapa nchini kwa kutumia tumbaku ya ndani kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 75. Sheria ya usimamizi wa kodi. Mabadiliko katika kifungu cha tatu tafsiri. Mabadiliko kwa kurekebisha kifungu cha tatu ili kutoa tafsiri ya neno physical device. Kifungu kinabainisha tafsiri ya maneno physical receipt ili kutambua ndani sheria ya kodi risiti zinazotolewa chini ya mfumo wa serikali. Wengi tumekuwa tunafahamu kwamba kuna mashine ambazo tunaziita mashine za TRA, lakini kuna wenzetu wa DAWASCO wanatoa risiti, kuna wenzetu wa TANESCO wanatoa risiti katika kutumia mfumo. Sasa zile zote sasa hivi zitakuwa zinatambulika katika sheria ya usimamizi wa kodi kama risiti halali. Marekebisho kifungu cha 22 kwa kuongeza kifungu kipya cha 4, iwapo mtu amesajiliwa na kupewa namba utambulisho wa mlipa kodi kwa ajili ya biashara au uwekezaji kwa mara ya kwanza. Zamani ilikuwa mtu anapokuja kuomba TIN alikuwa akishakadiriwa, anaambiwa baada ya miezi 3 analipa ile kodi aliyokadiriwa kama amefika kiwango cha kulipa kodi. Lakini sasa hivi kuna marekebisho yamefanyika. Mfano, mtu anapokuja mwezi wa kwanza akafanyiwa makadirio, akaambiwa labda kwa mwaka huu unatakiwa ulipe 100,000. Serikali imeliona hilo na ilichokifanya ni kwamba mtu huyo ataachiwa miezi 6 akafanya biashara.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.